Mchaki Kevin Joshua.
Mpinzani wako alikuwa bora sehemu gani?
Abrahamu Mchaki niletee second aje kuchukua glove na Kevin Joshua njoo kuchukua glove.
Mpinzani wangu alikuwa bora, he's very powerful. Yaani ana nguvu sana kuliko mimi. Ushaona? Na nguvu inakuja kutokana na kilo.
Baada ya pambano hili mnacheza ninyi, Abrahamu Mchaki na Kevin Joshua.
Yeye jana tulipima alikuwa na 67, mimi na 65 pointi kadhaa. Ushaona? Kwa hiyo amenizidi kama kilo 2 juu.
Safi kabisa, pambano la round 4
Kwa hiyo alikuwa na nguvu kuliko mimi kwa kutokana na kilo. Lakini hakuna kitu kingine cha ajabu.
kati ya Abdulrazaki
Boxing inayochezwa ni ya kawaida, hana jipya.
Ana jipya, ana jipya. Asante sana na hongera sana.
Hamisi na Abdallah Hassani. Pambano namba 5. Pambano namba 5.
Juu hapo.
Mechi inayofuata ni ABDULRAZACK HAMISI na ABDALLAH HASSANI. Ni mechi nzuri sana.
Ibrahim Jeba. Bado sijaokoa. Hiyo mnacheza sasa hivi. Sasa hivi nakupatia, ngoja.
Kocha, niliongea kuhusu mechi hizi, ni mechi ambazo siku hizi zimekuwa ni mechi ambazo wanasema ni weight ndogo ambazo zimekuwa na burudani sana. Tukimwangalia ABDULRAZACK ni bondia ambaye anakuja juu sasa kwa sasa. Ni bondia ambaye anatembea na amecheza mechi kama 3-4 ukimwangalia. Ni bondia ambaye
Moja.
anatengeneza msingi wa ngumi zake. Na hata ukimwangalia uchezaji wake ABDULRAZACK ni bondia ambaye ana misingi ya boxing.
Ndio.
Nini kifanyike kwa ABDULRAZACK ili aweze kuwa bora mara mbili hapo?
ABDULRAZACK anatakiwa aendeleze na mazoezi lakini asikilize mwalimu. Unajua mabondia wetu sisi Tanzania hatuna bondia mbaya. Ila bali mabondia wenyewe ndio wanataka wawe wabaya. Kama wana mazingatio ya kufanya mazoezi na kusikiliza kocha anataka nini, box yenyewe inahitaji nini, na yeye ana malengo gani, na imani atakuja kuwa bondia mkubwa sana kama mlipofikia nyinyi.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mechi imeisha. Raundi ya kwanza ABDULRAZACK ameweza kushinda kwa knockout. Nilichokuwa naongea kwamba ABDULRAZACK ni bondia ambaye mechi zake tatu nilizoziona kwamba ana akili na amekutana na mabondia na mechi nyingi.
ABDULRAZACK Hamisi. Safi kabisa. Upande huu kocha Mwanpamba, upande ule champion Juma Kaiser.
Tumeona mechi ya mwisho alicheza na yule bondia kutoka Keko.
Safi kabisa. Mambo mazuri. Juma Nasoro, Juma Kaiser. Mwanpamba, twende tunatangaza matokeo.
Ni bondia ambaye ni mvumilivu, ni mgumu na ni bondia ambaye mimi namtegemea kwa baadaye atakuwa ni bondia ambaye mwenye malengo, mwenye kupeperusha bendera ya Tanzania hususan kwenye boxing kwa mechi za nje.
Sasa hivi matokeo.
Kelvin hujaja kuchukua glove mpaka hivi sasa. Nashinda kuelewa. Matokeo yametufikia. Mshindi kwa KO ni kwa dakika ya kwanza na sekunde 25 ni kutokea kwenye kona nyekundu, ABDULRAZACK HAMISI.
ABDULRAZACK HAMISI ameweza kushinda kwa knockout round ya kwanza.
Kelvin Joshua.